Hatimaye Tundu Antipas Lissu amewajibu CCM kwa kile ambacho walifanya harambee kumchangia shilingi milioni 5.3 ili atengeneze gari ambayo anatembelea. CCM wamemchangia Tundu Lissu milioni 5.3. Watu wengi sana walikuwa wakitamani kusikia Lissu atasema nini. Je, pesa hizo atazipokea ama atazikataa? Hilo ndo swali kubwa ambalo Watanzania walio wengi walikuwa wakijiuliza vichwani mwao. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kitofauti kabisa. Tarehe 15 ya mwezi huu Agasti mwaka 2024 ilikuwa ni siku ya kipekee kabisa. Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla aliendesha harambee ya kumchangia makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu ili aweze kutengeneza gari lake analolitumia kwenye shughuli zake. Harambee hiyo ilifanyika Agosti 15 ya mwaka 2024 uwanja wa Furahisha jijini Mwanza kwenye mkutano wa hadhara ambapo milioni 5.3 zilipatikana. Makalla aliendesha harambee hiyo kwenye mkutano wa katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kile alichokieleza ni kuguswa na hali ngumu anayopitia kiongozi huyo wa Chadema. Alisema amesikitishwa na taarifa iliyotolewa na kada wa zamani wa Chadema Mchungaji Peter Msigwa kwamba wakati kiongozi wake akipaa chopa angani na msafara wa magari 15, Lissu amekuwa akitumia gari moja bovu na walinzi wake licha ya hali aliyonayo. Nimesikitishwa sana na Lissu kuendeshwa kwenye gari bovu. Nimesikitishwa sana. Naomba tumchangie, mwenye kuchangia chochote alete hapa. Lissu ni ndugu yangu, natoka naye Singida. Yoyote aliyeguswa amchangie Lissu, gari lake litengenezwe. 4R za mama zifanye kazi yake, alisema Makalla, huku baadhi ya makada wa chama hicho akiwemo katibu mkuu wakichangia. Baada ya harambee hiyo kuendeshwa kwa dakika 15, zilipatikana milioni 5.3 ambazo zitakabidhiwa kwa Lissu ili zimsaidie kutengeneza gari lake analotumia kwenye ziara mbalimbali za kichama. Makalla alisema fedha hizo zitawekwa kwenye akaunti ya Lissu moja kwa moja na risiti ya muamala huo atapatiwa mhusika kama ushahidi wa mchango huo wa wana CCM. Alipotafutwa kuzungumzia kitendo hicho kilichofanywa na CCM, Lissu aliwashukuru wana CCM kwa mchango na kwamba atazipokea fedha hizo kama ambavyo amekuwa akipokea kutoka kwa makundi tofauti ya watu. Na washukuru kama nilivyosema, hatukusema tunachangiwa na wanachadema peke yao. Kama nilivyotibiwa, sikutibiwa na wanachadema peke yao. Kwa hiyo wakichangia nitazipokea, sina sababu ya kukataa, alisema Tundu Lissu. Kwa upande wake, Dr. Nchimbi alimpongeza Msigwa kwa kuguswa na hali ya Lissu, huku akieleza kwamba hiyo ndiyo namna bora ya kuziishi 4R za Rais Samia Suluhu Hassan. Hizo ndiyo 4R za Rais Samia Suluhu Hassan. Rais wetu hataki kubaguana, anataka tuishi kwa upendo, amani na umoja, alisema Dr. Nchimbi wakati akizungumza kwenye mkutano huo. Awali, kada wa zamani wa Chadema aliyetimkia CCM Mchungaji Peter Msigwa alieleza kushangazwa na kitendo cha Lissu kutengwa na chama chake kiasi cha kutumia gari moja kwenye msafara wake akiwa na walinzi wanane ndani yake. Nimeguswa sana na jambo hili na ninamshukuru mwenezi kwa kuchangisha ili ndugu yetu naye atengeneze gari lake. Lissu ni Mtanzania mwenzetu na anastahili kusaidiwa kama Watanzania wengine, aliyasema hayo Mchungaji Peter Msigwa. Hapa kilichofanyika ni harambee ambayo wana CCM wamechanga milioni 5.3. Majibu ya Tundu Lissu kama ambavyo mumeyasikia, amewashukuru wana CCM kwa kumchangia milioni 5.3, na katika kuelezea vizuri amesema kama ambavyo alitibiwa na michango ya watu mbalimbali, si wanachadema peke yao.
Hivyo haoni sababu ya kukataa mchango wa wana CCM ili aweze kutengeneza gari lake. Mambo ni moto kweli kweli. 4R za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan sasa zipo kwa vitendo zaidi.
Kwa maswali mazuri, nitajibu yale yenye mwelekeo wa kisheria. Swali la Makrina juu ya huo wizi uliofanywa na polisi wa mali za wanachama na viongozi, simu zangu mbili mpaka sasa hazionekani na kadhalika. Na vile vile nitajibu swali la mwandishi wa Mwananchi na la Bwana John Marwa, na mengine nitawaachia viongozi wengine wayajibu. Kuna katika masuala ya wizi wa hivyo vifaa vya kwetu, kama sehemu ya kesi ambayo tutaifungua na tutashauriana na mawakili wenzetu, tunaenda kufungua kesi kwanza ya kuvunjiwa mkutano wetu bila sababu. Pili, viongozi na wanachama wetu kupigwa bila sababu. Tatu, kukamatwa bila sababu. Nne, kufungwa bila sababu na udhalilishaji wote unaoendana na hivyo nilivyovisema. Na tano, uharibifu wa mali za chama. Wamevunja vunja milango yetu, wamevuruga vuruga na wamechukua mali zetu, na mengine ambayo wanasheria baada ya kuangalia ushahidi waliotokea watapendekeza. Kwa hiyo itakuwa ni kesi muhimu, na tumesema tunamshtaki Shosti Nyahoza kama Shosti Nyahoza, na tunamshtaki kamishna wa polisi Awadhi Haji kama Awadhi Haji. Hatutaki mawakili wa serikali waje waingilie ingilie. Tunataka tushughulike na hawa, watuambie matendo yao yalikuwa halali namna gani, na kama hayakuwa halali watuambie nani aliyewatuma. Sawa sawa. Swali la John Marwa kuhusiana na swali la mwandishi wa Mwananchi juu ya hii kitu itachukua muda gani, nafikiri ni si swali naloweza kulijibu hapa. Mawakili watafanya kazi, itachukua muda gani itatokana na aina ya kesi na ushauri wa wanasheria. Hatutasubiri mpaka mwaka ujao though. Kwa hiyo usifikiri tutasubiri sana, lakini itachukua muda gani exactly ni swala la kitaalamu, litajibiwa na wataalamu, na tutakapokuwa tayari tutatoa taarifa. Swali la John Marwa juu ya maneno ya Twaha Mwaipaya. Hayo maneno aliyoyasema Twaha Mwaipaya yote kwa kuyaangalia maneno yenyewe, kama yalivyo, na hata kwa kuyaangalia kwa muktadha, kwa context, hakuna jinai yoyote pale. Hakuna jinai yoyote pale. Alisema tunaenda kufanya maasi. Alisema tunaenda kupindua serikali. Alisema tunaenda kuchoma moto bunge. Alisema tunaenda kupiga watu. Alisema chochote? Amesema tunaenda kuacha uteja na serikali. Hiyo ni jinai ya wapi? Hiyo Ni jinai ya nchi gani? Ya wapi? Wametengeneza mlima Kilimanjaro kutoka kwenye kichuguu.